Mwenyekiti wa kikundi cha Fahari Yetu, na hapa mlipofika ndo katika kikundi cha Fahari Yetu. Hapa tuko katika kiwanda chetu kidogo, na leo tunawatengenezea mkaa mbadala. Mahitaji ni kwa ujumla, mahitaji ni takataka, vifuu vyenyewe, unga, maji na jiko, sufuria, mwiko na kadhalika. Yaani kwa sisi ambao tunaotengeneza kwa kutumia mikono, lakini kwa wanaotengeneza kwa kutumia mashine, ziko mashine zake. Ikitoka hii ya kuchomea, iko ya kuchanganyia kama tulivyochanganya pale, iko ya kuchekechea, iko yani, ziko mashine tu nyingi ambazo zinarahisisha. Kwa ya kwanza tutachukua vifuu vyetu pale na tutaleta hapa katika tanuri yetu ya kuchomea, tutadumbukiza na tumechoma kama hapo hivyo mnavyoona. Sisi uzuri wake, sisi tuko sokoni na hapa sokoni takataka ni nyingi. Kwa hiyo kuna maganda ya miogo, kuna maganda ya ndizi tunayapata hapa sokoni. Sisi kazi yetu ni kuyakausha tu. Vifuu kuna mashine nyingi tu hapa sokoni ambazo zinakuna nazi, na tunaenda tunaweka oda, tunawekewa vifuu, tunavinunua. Hizi takataka nyingine za kuashia huwa tunazipata tu kwa sababu huwa zinatupwa. Sasa badala ya kutupa, wanajua kama sisi tuna uhitaji gani, wanatuletea. Na tumechoma kama hapo hivyo mnavyoona. Kwenye tanuri hapa zinakaa kwa muda wa dakika kama 20 hivi. Hii mashine ya kuchomea taka tumeitengeneza sisi wenyewe hapa sokoni. Kuna watu wa chuma chuma, tumeenda hapo kwao, tumeongea nao, tumewaeleza kwamba sisi ni wamama wa jasiriamali, wadau wa mazingira, na tunahitaji chombo ambacho unaweza ukachomea taka pasipo kumkera mtu mwingine. Ndo wakatutengenezea hii mashine. Kwa mama wa nyumbani anaweza pia kuchoma. Yaani mfano kama ukutani, kama pale kwenye kipembe, unaweza ukachukua matofali yako kama mawili hivi ukazungusha, kikatokea kama kijumba tu hivi kidogodogo. Unatia taka pale ndani, vifuu vyako unaweka pale, unaweka moto, unachukua kibati unafinika juu ili vile vifuu viive, yani visiungue vikawa majivu. Hatua ya pili, tukishamaliza kuchoma tunaweka kwenye kinu chetu pale, tunatwanga. Hatua ya tatu, tutayachekecha kwa ajili ya kupata ule unga wetu. Tunachekecha kwa sababu tupate unga mlaini kwa ajili ya kusongea huu ugali wetu, yani kwa ajili ya kutengeneza huu mkaa. Usipochekecha utaleta changamoto, kwa sababu usipouchekecha ina maana kwamba utakuwa na mapande mapande haya ya nani ya mkaa yatatoa moshi. Hatua ya nne, tutawasha jiko letu la mkaa pale pembeni kama mnavyoona, na tutakoroga uji wetu.
Haijalishi uji ni wa aina gani, uji wowote ule, uwe wa muhogo, uwe wa ngano, uwe wa mahindi, ili mradi upate tu ile gundi kwa ajili ya kuzalishia huu mkaa. Na uji jikoni unatokota pia kama kwa dakika 10 hivi hadi 15, kwa sababu unatakiwa uive. Uji ukiiva na ule mkaa mtakavyotengeneza pia utakuwa umeiva, lakini uji ukiwa mbichi na mkaa utakuwa mbichi. Hatua inayofuata baada ya uji kuiva, tutamimina katika mashine yetu ambayo ya kutengenezea ule mkaa wetu, mchanganyiko wetu, tutasonga. Kama mlivyotangulia kuona. Badala ya hapo, ugali wetu ukishakuwa tayari, tunaupakua, tunanawa mikono kwa ajili ya kula, yaani tunabumba sasa.
Kiroba kidogo. Mali.
Nakufyatulia hamna sasa.
Tukishamaliza kubumba ndo mkaa wetu ule pale kama ulivyotokea. Tukishaumba tayari tunaacha katika eneo la kimvuli hapo tulipotengenezea, yatalala hapo mpaka kesho. Kesho asubuhi kukicha, tunakuja tunaangalia mkaa wetu umeamka vizuri, tunauchukua sasa, tunachukua maturubai yetu tunapeleka juani sasa kwenda kuanika kwenye vichanja. Tunauanika kwa muda wa siku 3, mkaa unakuwa tayari kwa kutumia.